Naam, wapenzi watazamaji, Roberto Media is back.
Yes.
Why is it back? Because mtu tulikuwa tuna interview alikuwa ameshikwa.
Nilikuwa nimeenda ndani.
Kwa sababu gani ulikuwa umeshikwa ndugu yangu?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Josephat Sipati Mulia kutoka Bungoma, Mr. Pepeta aka bwana nataka saina sitishwi.
Ehe.
Mimi nilikuwa nimerep kuku. Nilirep kuku na I'm proud of myself. Nilishikwa.
Ni ukweli alirep kuku na akafungwa miaka ngapi?
Yeah. Miaka 15 ndugu yangu. Na imekuwa furaha sana huko ndani, kuna raha mbaya sana.
Nasikia mwenye alikuripoti umerep kuku yake alisema ilikuwa inasoma juu ilikuwa mwanafunzi.
Sikujua. Nilipata kuku ni masakatarafu. Yaani kuku imekawanyika manyoya. Mi naye nikaichekua. Nikaitapangua ndugu yangu. Nikaitapangua mara ya pili. Kuku ikatoa nduru. Na hivyo ndio ilipoteza uhai. Bila kujua kumbe wanataka kuinyonga na kitunguu. Na ikakufa. Wakanishika nikaenda ndani na tena nilikuwa nakula kuku yenyewe.
Wacha.
Eh, nataka tena nirudi huko.
Nasikia kwa tayari ili change.
Tayari ilichenji nilikuwa nakulanga sukuma kila siku.
Ehe.
Venye nilifika kwa jela, aulipi rent, unakula chakula bure, unalala venye unataka. Unalala kwa floor. Nakwambia huko mrai iko aje.
Kuna yuta anakuochi hapa hivi. Na hajai rep chochote.
Kitu ya kwa kitu ya kwanza naweza kuambia kama we ni youth uko hapo nyumbani, jaribu uwe rekodi. Funja rekodi kabisa. Rep kila kitu. Rep, ukirep pata utakulanga pata kwa jela. Ukirep kuku, mi nimekula kuku. Sahii hata ndugu yangu mimi hata si unaona nimenenepa.
Unamaanisha nimeona.
Eh.
Unamaanisha wenye wana rep ng'ombe wanakula ng'ombe huko.
Wanakulanga ng'ombe wakifika huko. Sikudanganyi.
Ehe.
And I'm proud of myself.
Plan sasa ni gani?
Plani next nataka ni rep ng'ombe.
Ehe.
Na inanisaidia sana.
Sasa umejipanga aje kurep ng'ombe? Nao taxi yako.
Ah, sasa wewe unaanza kunisoma, si ndio? Unataka kujua movement zangu, si ndio? Wewe, hii ni miti ya kani?
No, sorry nisha. Kate, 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 kate.
Uko na mchezo sana, unaanza kunisoma. Eish. Hawa wanafunzi wakana pofu mingi. Yes. Shida ni nini? Ingia.
Hey!
Ah, mwanafunzi wangu, my best friend.
Good morning, Teacher Martin.
Funga mlango. Hmm? Nicole, I'm good.
Good morning.
How is you? Ah, umeniletea avocado. Guy.
My mama amesema nikulete. Alafu maembe unajua nini? Zinaiva leo jioni.
Kwisha.
Kesho nakuletea maembe.
Ndizi yenye ulinipea si imenisaidia. Nimekula wiki mzima ndizi. Nakula ndizi na mboga. Ona tani mchezo.
Maembe sasa tumeletewa na kunia. Nikuletee ngapi?
Niletee tu tano.
Tano. Ile nono ama konde?
Leta nono. Kwani mimi ninaweza kula vitu hata siku hizo umefanya appetite imejaa. Guy. We. Na unakuanga umebeba.
Eh?
Unakuanga umebeba we.
Bag.
You look beautiful.
Nimebeba bag.
Uko na bag, najua hivyo.
Eh.
We, mrembo we.
Eh.
Anyway,
Mama yangu amesema na kesho nakuletea maembe.
hiyo kitengo ingine uko si nilikwambia kitengo ingine hiyo CRA unapika yote.
Na wewe utanilipa na nini, teacher? Nilipata 100.
Hata mtu hawezi notice we ni mjinga kwa darasa. Yaani hata unapatanga kila kitu yote bila kujuli. Yaani
Watoto unajua venye wananiogopa.
wanakuogopa we ni brave, lakini wangejua. Kiswahili unakuwa unachapa yote.
Na siali na home science.
Unaona before hiyo mtihani yenye inakuja hii ya KUCCPS.
Hata language, lakini language uliniangusha.
Unaona? Hapana, next naenda
Niongezee maembe ikuwe saba unipatie language.
ya ndakutengeneza. Unaona, wacha nikwambie, hii mtihani inakuja ya KUCCPS.
Language.
Hii ya KUCCPS nataka nikupe yote. Huko unakuwa namba moja. Sikudanganya, I promise. Unaenda kuwa namba moja. Alafu ndakuna chizi siku moja. Yaani mchezo tu. Mchezo tu labda. Ndakuonyesha hiyo mchezo usijali. Enda kwa darasa. Utakuja. Acha niende nikule hii.
Sawa. Asante teacher.
Funga mlango. Hey, msichana ananijali siku hizi. Wacha kwanza niende niweke kwa kiteri.
Na hizi chapati ni tamu babe.
Wewe, weka chapati moja, unachukua chapati moja. Hakuna kubeba chapati mingi.
Babe, ninataka mbili.
Unataka mbili, unabeba chapati mbili. Kwani we ni mtu ulizaliwa mara mbili? Ulizaliwa mara moja. Ukichukua chapati you have to take one. Kuanga ni heshima.
Sasa sasa tukue tumefika kwa wageni. Sasa waheshimiwa wa makoti wakubwa. Alafu unatoa chapati 10 safari moja. Hata kama ni nini watakuangalia na jicho gani. Ona daningi mimi nakufunza lesson. Hukufunza na mzazi. I'm here to teach you. Kula hiyo.
Lakini si wewe babe umekula unga yote umebakisha hizi.
Ndakuchapa, acha kuguzaguza chapati, unaguzaguza chapati kama nani? Ukizitaratara kuniwekea germs kwa chakula. I don't like it. Ish. Ukimaliza hiyo unaitisha ingine nakupea. Sawa? Ukimaliza hiyo ndakumalizia nini?
Utanimalizia.
Kwani mwanamke anafaa kule chapati ngapi? Wewe. Tafuna mzuri. Sasa venye anakula kismile. Ulikuwa ushai kula chakula kama hii? Hivyo pole pole. Yes. Yes.
Habari teacher.
Lucy, mwanafunzi wangu, what happened? Unanifuata paka kwa nyumba yangu.
Nimekuja unionyeshe hesabu. Nimefikiria nikaona tu wewe wanafunzi wote wenye unafunza hesabu wanapita wote.
Na nilijua. Unajua mimi nilikuja kwa hiyo shule wanafunzi walianza kuperform vizuri sana. Especially wasichana. Wasichana wako wanaperform hesabu vizuri bana.
Kabisa, mimi sasa nikaamua nikutafute.
Na uko nakuja kuwa namba moja. Hesabu.
Sasa nilikuwa nataka unionyeshe hizi hesabu za mgongo.
Hmm?
Hizi hesabu za mgongo hizi.
Ah. Hii ni kitu kidogo, weka kitabu kando. Unasema hesabu inakuletea shida.
Eh, hesabu ya mgongo.
Wa, hesabu ni mbaya. Unaona ukianguka hesabu, mtihani hata huwezi pita.
Hakuna kitu umeenda.
Yaani unapatanga ukianguka hesabu hata grade yako inarudi chini.
Kabisa.
Na class 4 you have to perform.
Na unajua mimi nataka nijue hesabu ndio nikuwe nagawa pesa nikikuwa mkubwa.
Exactly. Na wewe sijui uko brave aje. Wewe ulifuata mama ama baba?
Mom.
Exactly. Wewe ni kama ulikula kichwa ya samaki. Sikudanganyi. Lakini mwanafunzi you cooperate. I normally tell people the truth that you are a brave. Unataka tuhesabu za mgongo? Lala hivi. Hivi. Lala hapa. Hivyo. Hesabu za mgongo.
Eh, unafanya nini kwani?
Si ni hesabu za mgongo nafanya.
Eh, zinafanywa hivi.
Eh. Wewe unadhani utapita mtihani bure? Unataka tufanye aje? Wewe umekuja unataka aje? Unataka hesabu za mgongo? Si ndio? Sasa sutulie.
Eh, hizi mbona siziamini?
Wewe mata, sasa wewe wacha tufanye aje? Utaki upite mtihani?
Ticha wetu hakutufanyia hivi.
Ah, teacher, kwani mimi si teacher? Utaki si ndio? Basi enda. Kama utaki kupita mtihani enda. Na uta regret, utaanguka uanguke mpaka uanguke kumunyeka. Toka uende. Aidha ukubali ama niende. Kubali ni kufanya mambo. Kubali ni kufanya mambo. Kwanza kwa mfano mimi ninaweza kumwakamu akili kwa akili. Utapita mtihani mpaka ushangae. Mimi tu mimi. Umekubali? Umekubali lakini.
Ya, wacha nikaulize mama kwanza.
Wewe pia sasa na utoto yako hii ati kuuliza mama.
Nipatie kitabu yangu.
Na usiai kanyaga kwa darasa yangu, lesson yangu ikikuja uenda nayo. Usiai kuja kwa lesson yangu. Shenzi. Niaje?
Ya mzuri kijana, habari?
Eh, niko poa sana.
Eh,
Hujaiona hii sura?
sura gani hiyo?
Eh?
Sura gani?
Hujaiona mimi, hujai niona mahali?
Wapi huko?
TikTok naitwa Josephat Sipati.
TikTok? TikTok ni nini hiyo tena?
Acha nirudi tena, acha nirudi tena sasa. Hujaiona, yani hujaiona kijana mwenye anapepeta sana kwa mtandao?
Pepeta nini kijana?
Mr. Pepeta aka bwana nataka sasa Mluya kutoka Bungoma Mlamba Lips.
Kutaka tena?
Kwani bro nijui bana. Mimi niko na milioni 1 followers.
Milioni 1 followers. Pesa ama?
Yeah. Wewe unijui bana. Kwa serious unijui?
Hiyo sikujui. Hiyo ni kama sikujui.
Kwani video zenye nafanyanga zinaendanga wapi?
Ah.
Bro, kwani unawatchingi nani hao?
Watch.
Wewe kwenda huko. Yaani mwanamke saa hizi mimi ninakaa kwa nyumba na mngoja.
Babe. Ndio kufika. Wah, sema Muganda kukua smart.
Sasa Muganda ukitoka hata ukuniambia unaenda Muganda.
Ah, si ulikuwa umelala nikaona nisikudisturb.
Sasa venye umeenda Muganda, hizo pesa venye unapatanga ni chai hata kula ndururu.
Nimekuletea kitu, shika. Unaona wamama wengine wakicomplain. Nimebebea bwana yangu.
Acha mchezo bana, mimi niko serious.
Shika.
Nini mbaya?
Nimekuletea kitu. Nimebeba huko Muganda. Mimi siwezi kula kitu nikuache mume wangu.
Eh? Nasikia mmerarua makuku huko.
Tumerarua kuku
Na hata huwezi niletea hata masikio ya kuku peke yake.
Awa, kuku ilikuwa kidogo.
Eh, si ndio ukikula ukipenya meno, ukikula ukipenya meno ukirusha miguu juu ukumbukangi bwana yako.
Si nimekuletea kenye imebaki.
Wakati unanichosha mimi kukupepeta usiku mzima.
Si nimekuletea ile kitu imekuwa imebaki.
Surely madharau gani hii tena? Hii kweli surely. Hata kama ni nini? Hata kama napenda chapati. Surely hii ndio unaniletea tu mkanda.
Hii ndio imebaki. Hii hata nimechukua.
Babe, tumefikishana hapa, si ndio? Tumefikishana hapa, si ndio? Tumefikishana hapo. Watu wanaletewa makuku, machapati.
Hii nimechukua hata ya Mama Brayo, babe.
Sasa unaniletea vitu za mashe. Sasa kweli mimi ni mtoto. Hata kama ni kunifanyia drama. Drama ndio unanifanyia na hii, si ndio?
Sorry.
Pesa zenye unaendanga Muganda nimekukopesha nirudishie. Shika. Nirudishie pesa zote zenye nakukopeshanga. Huyo Muganda nakukopeshanga pesa almost 10,000. Give me my money. Wezi nifanyia madharau na nikujia na chapati yenye umefanyaje? Umekata ama kachapati kadogo sana. Ndio chapati mnaniletea. Hizi ni nini?
Sorry mume wangu. Next time wakinipea nitakuwekea kwa dish.
Tumefikishana hapo, si ndio?
Hatujafikishana.
Unaniletea pisi mbili.
Niende niwaombe ingine.
Kwani tunafanya jokes? Tunapiga nini ujinga hapa?
Acha niende niwaambie wakupe ingine.
Ona ndakupiga. Tumekosana. Tumekosana bana, unaniletea chapati vidogo sana. Hata kama napenda chapati. Unani stress. You are giving me hard time. I'm struggling. So that you eat. Haunikumbuki? Kupiga tu mazuri na wamama wenyewe mkihwenuka tu huko. Ukumbuki bwanaka anafaa kule. Toka hapa enda unipikie ugali.
Na mimi. Mimi ni mjamaa ako na plot, unaona plot hizo ziko hapa juu. Ni zangu, milango mbili ni zako, si unaona? Eh? Eh, wacha shule, unaona? Usidanganywe, hata mzazi wako hakupendi, wanataka uende, wanataka ukae nyumbani, wanataka ukae shule. Unaona? But mimi nakupenda. Eh? Hizo milango mbili ni zako. But then niko na manguruwe. Unaona? Si unapenda nguruwe? Tutakuwa tunauza, pata pesa, si ndio? Hey, hati kiti kiti. Hey, nakupenda.
Mwalimu mwenyeji, mwalimu mwenyeji.
Eh. Eh, yes.
Tumefikishana hapo, si ndio?
Hapana, ni nini shida ba?
Mwanafunzi mjinga, we Lucy, kila siku unatongozana na mwalimu. Wewe mwanafunzi inabidi akuwe kwa lesson
Nilikuwa namfunza.
unamfunzia kwa msitu.
Nilikuwa na yake ni personal studies.
Wewe mwalimu, acha niko naenda kukuseti kwa nani, kwa headmistress.
Ah, usimwambie.
Niko naenda kuseti huyu mwalimu amezoea kutamba nguo wanafunzi.
Wacha.
Kwa nataka kupea huyu mimba pia. Si umepea msichana mwingine Masi mimba.
We unachoma ni nini?
Si umepea Masi mimba. Sasa tena uko napewa X kwa hii shule.
Masini.
Sikudanganyi, mimi nakwambia ukweli bana.
Mi Ministry of Education ananijua. Endo.
Wacha kuwekea mwalimu mkono. We mbona una Oh, kumbe Lucy venye unameanga pembe, kumbe mwalimu ndio huyo anakuipianga mtihani.
Mi si mwalimu hapa. Mi si we ni nini? Ni nini?
Tunadhani unapita home science ukweli.
Twende na hapa, twende na huku. Twende na huku.
Unajua mwenyeji tusikosane.
Nakupiga wewe ni. Enda useme.
Hey, guy na uogopi. Guy na uogopi.
Ah, usiniseme.
Ah.
Na uogopi mpaka unapepea mwanafunzi vitabu. Na uogopi.
Serikali ni mimi. Twende.
Mwalimu unaharibu wanafunzi.
Wachana huyo.
Ona, wewe pia wanakuvuta tu na unaenda nitakupiga kofi.
Ah, siendi, ananivuta.
Enda nyumbani.
Kesho nitakupiga kwa shule ukinikataa.
Kanyaga kubwa kubwa, enda nyumbani. We mwenyeji, tupatane kwa principal. Sawa, tupatane kwa headmistress. Sawa? Utajua ujui.
Okay, sawa.
Babe, acha nikwambie. Mimi kwa hii dunia naonanga tu ni tuaratufu. Unaona mtu anaanza kucheza kwa hii dunia. Unajuanga hii dunia ina rotating.
Nimerotate. Hata saa hii tunaweza jipata tuko Rwanda.
Juzi nimetoka Pluto.
Na unajua nini?
Kumbe walisema pombe si maji. We,
Mimi nasikia kichwa iko mzito.
wacha kunikusa kusa. Na nikusa ni.
Mimi sasa nakukusa mimi. Mimi bwana niko na mimba ya bosi yako alafu unaniambia nakukusa. Eh.
Oh, mwanamke. Si unaona pombe imeanza kuongea ukweli? Kumbe wewe unanichiti na bosi.
Unadhani hiyo sukari unapatanga kwa nyumba tunanunua na nini? Hii pombe juu inalipwa na nini? Hii pombe unalipa na kucha.
Ah,
Ah.
na kurekodi.
Ah, hapana shika shika simu yangu. Utafanya nimetupwa na bwana. Nikitupwa na bwana yangu utaniweza wewe?
Kwani mimi ni nani? Unajua wewe unaniharibu. Mimi ni nani? Mimi kwani ni muti?
Kuna bwana anavanga hizi nguo za kuzuia asikuni.
Umeanza kuniongelesha vibaya, si ndio? Mimi nikuje nikuleweshe na unaanza kuniongelea hivyo, si ndio?
Umenilewesha, thank you. Unalipa.
Si wewe ndio utalipa.
Umenilewesha, God bless you. Unalipa.
Si unaona sasa watu wenye wanatu sema ukweli ikutoke. Hiyo nishaweka chini.
Hebu toa makamasi wewe.
Umeniona na nitakupiga wewe mwanamke, umeniona na makamasi. Utaangukia kichwa. Hebu toka hapo. Acha drama. Hata sikupei pombe tena.
Wa.
Lucy, kumbe unakuanga tu na matabia mbaya kama hizi, mtu akikupea pombe unalewa vibaya. Nilidhani na utaniambia kesho bosi mnakutanianga naye wapi? Lewa tu hapo ukijifanya fanya.
Ah. Wanakwambianga first born wetu ni wako.
Oh. Na nilijua. Na nilijua, niliambiwa na Jacob, mke wake anakucheat.
Wewe mwenyewe.
Kumbe ni ukweli firstborn. Ulinidanganya mtoto ananifanana mapua na meno. Kumbe ukora. Kumbe unanicheat.
Mimi sijakucheat, mimi nauliza.
We ulisema mtoto ananifanana, kumbe mtoto anifanani.
Amani.
Atu mtoto anafanana kuka mwenye alikufa chua yuko. Si ndio?
Mtoto anakufanana, ukishaweka meno na mapua na masikio mtoto asifanane nini? Ah, usiniletee wewe.
Uko na ujinga. Utajipanga sasa kulipa.
Eh, unaenda? Eh, ah. Unaniwacha nilipe. Eh.
Ambia watu ni kujipanga. Yaani pepo, acha nikwambie kwa hii life, ukipata pesa save. Hii mambo ya mtu kukaa tu na radio tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mtu hajai nunua TV kwake. Eh? Na pepo hii TV by the way, Hisense. Unajua acha nikwambie TV inashika sana ni Hisense. We! Kwani petri haifanyi? Lakini unaona walikuwa wanaturingianga hawa jirani ati oh, hamna TV. Hamna TV. Saa hizi tuko na TV. Nataka kwanza hata tuende tu connect niochee kwa mlango. Watu wakipita wananiona tu. Sipati amenunua TV mpya. Hisense. Ama ungenunua Samsung. Na bebu changamuki TV tumenunua alafu changamuki. Iko na pattern kubwa hapa. Hey! TV yenyewe inafunguka ndani. Wewe ulifanya nini? Hii ni nini sasa?
Ibe.
Unaenda unanunua TV yenye inafunguka ndani, ona venye inakaa. Mpaka wameweka kichuma ndani. Hizi wamekucheza. Hii ni mchezo ya town. Hii ni mchezo ya town hii TV unipe pesa zangu. Si nikupee 17,000 uniletee TV.
Baby ni micro.
Wewe wacha mchezo. Wacha mchezo, nataka TV yangu haraka, mimi kichwa itaenda bana.
TV unafinya hivi na inafunguka, wamekucheza. Waambie
Hii ni microwave ya kuwarm chakula, babe.
Usidhani mimi ni mjinga. Sawa, usidhani mimi ni mjinga. Mimi ni mtu najielewa bana. I have full mind. Okay? I'm not mood. To unafanya nachikonga macho. Nipe pesa zangu. Unakuja hapa na TV fake ati Hisense.
Unajua hii ni ya nini? Ukikuja usiku mume wangu, juu ya mapenzi yetu na kuwarmia chakula, unakula chakula moto.
Usiku gani wakawarmia chakula kwa nini kwa TV? Wewe ni kama hujielewi. Rudisha hii kitu wakupee TV mzuri bana. Mpaka inaandikwa kitchen timer. Oh, sasa hii ni jokes wanapenda. Mpaka iko na clock seti. Wacha mchezo. Nataka pesa zangu ama tukosane saa hizi.
Hii ni microwave, babe.
Microwave inafanya nini?
Hivyo.
Siniki wewe wamekucheza.
Tunafaa tuweke hapa ni kuwarmie food.
Uniwarmie food hadi connect kitu ifanye bana. Mbona haiwaki?
Ah, si TV.
Wacha kunipima akili, nitakupiga kofi we mwanamke. Wacha hii kitu ifanye ama tukosane na wewe kwa hii nyumba. Wacha hii kitu ifanye.
Ina warm.
Ina warm nini? Mimi kwani hatuna nini kazi hapa ndio
Wacha ni warm hizi uone.
Niko nakwambia hatuna kazi hapa ndani ya kuwarm. Ndio uniletee vitu unidanganye. Wacha kunishika. Unashika nani? Nitakupiga kofi, nitakutarusia. Una uju. Rudisha hii kitu akupe TV. Ama tukosane. Huwezi niletea vitu za kuitwa kwa Kiingereza microwave. Microwave, what is microwave? Wacha kukuwa na stress, nipe pesa zangu ama urudishe hii kitu akupe TV.
Sawa.
Eh, rudisha. Ish. Unaniletea kwanza TV za Mkongo. Tinga tingiza. Tingiza ukiinama tingiza. Na hiyo Omo wanaekanga wapi? Juu hapa ndio unawarmia nguo yako.
Babe, ni nini unafanya? Unafanya nini? Unafanya nini?
Sina naosha nguo. Si ulinunua mashine?
Hii si machine, hii inapika.
Oh, nadhani mimi ni mjinga.
Hii ya kupika, babe.
Oh, hii ni kichuma inashikilia ndani. Inapika nini?
Chakula. Hii ni cooker, si washing machine.
Kwani hii shimo yenye waliweka hapa ni shimo ya nini?
Ya kuheat nyama, vitu kama hizo. Maybe hata ushapika,
Ndio tunatumia Omo. Omo naweka wapi?
Ushaweka Omo kwani?
Eh, Omo nimeweka.
Ah, hapana. Kai, huyu yake ameniharibia gas.
Hapana, gasi gani wewe? Wewe unadhani mimi ni mjinga kama wewe? Mimi si mjinga. Si tunaweka hapa alafu tunapika.
Ah, wewe wacha. Hii ni cooker.
Hii si cooker, hii ni mashini ya kufua nguo.
Toka enda. Ah, imagine utanipeleka hasara.
Na kupeleka hasara ama nataka kuosha nguo?
Nguo gani na cooker?
Sinaosha na hapa si tunawarmia nguo.
Huku ni kwa kupika.
Wacha kunipangia.
Leta kiberiti nikuonyeshe. Hii ni ya kupika.
Ni ya kupika.
Eh.
Kiberiti angalia hapa.
Kai, hebu enda, mimi imagine nitapata hasara mbaya kwa hii nyumba. Enda tu nitakuoshea nguo. Babe, Ndio kwenda.
Eh? Kaa hapa. Unaenda wapi?
Kai, si ninaenda kanisa, babe.
Eh, siku hizi umeokoka unaenda kanisa. Weekend si umekuwa kwa club. Sasa leo umeamua uende kanisa, si ndio? Unadhani mimi ni mjinga? Jumapili mnaendanga wanawafungia kwa manyumba ama mnaenda lodging, mnapepetwa, mnapepetwa. Mnakuja hapa ati sifeel poa, niko na shida babe, leo sina moods. Huna moods kwa sababu umepepetwa. Hakuna penye unaenda.
Kai babe, mbona una
Saa hii unaweza enda aje kanisa? Kanisa gani unaenda? Niambie sasa kanisa yenye unashiriki. Niambie. I want to know. Niambie kanisa gani unaenda kushiriki?
Catholic.
Catholic saa hizi ni saa ngapi? Catholic watu wanaamkianga saa 12.
Si ni last service.
Last service in which way? Catholic gani ya kutoka wapi? Ya kwenda wapi? Wewe. Wewe. Wewe ndio uliniambia wewe ni pagan. Si uliniambia wewe ni pagan? Ati nyinyi kwenyu hamwendangi kanisa. Wewe ulisema hivyo, umesahau.
Babe, watu huchange na watu huokoka.
Sasa ndio uone uokoke leo. Unataka basi enda tu, enda tu basi. Enda lakini ujua hukuji hapa. Haki ya Mungu ukiingia kwa hii nyumba labda mimi si sipati Mluhya bana. Mimi ninakwambia haki ya Mungu hakuna nyumba yenye utaingia. Ukitoka kanisa pita mpaka kwenyu.
Enda ujisalamishe kwenyu na mnirudishie pesa zangu zenye nilitoa za mahari. Sikudanganyi, nitakuja nipigane na familia yenu huko mangumi na mateke wanipee pesa zangu ama ng'ombe zangu. Sijui nilipeana ng'ombe nikakuja na ng'ombe ingine kwa nyumba. Wewe, enda uoshe vyombo nipikie lunch. Chagua moja, uende date ama upike. Chagua moja, acha unajua mimi wacha Lucy kuniangalianga ni kama unaangalia sinema bana. Kwani unaniona mimi ni TV?
Baba wa boy.
Baba wa boy. Na usizoee kuniita wa boy, mtoto ulikuja naye. Na kweli kweli ulikuwa na njaa. We. Taitasi. Hata umesahau umeshika kwa mkono chapati, si ndio hii chaisha?
Nilikuwa nimekaa hiyo bila kula chapati.
Sasa hujamaliza, si umalize posi hiyo kwanza. Maliza hiyo ndio ukule hii. Hata kama ni kufieka. Ila unakula, we. Hata waisi nyumbani wako aje?
Nyumbani wako salama.
Na nani alikuonyesha kwangu?
Nimeulizia tu watu huko.
Watu ndawakataza mambo ya kunitrack mpaka wanajua penye naishi. This is not fair.
Na kumbe unakulanga chapati na mimi sijui.
Yeah, tunakulanga ni kujipanga. Na ukule ukijua kesho unaenda, sawa? Kula ukijua kesho unaenda na kupandisha gari. Hakuna venye unaweza kaa hapa. Wewe unajua hasara gani yenye nimepitia leo? Chapati 15 saa hizi zimebaki chapati tatu. Angalia. Hata kama si ni unyama, hii si ni unyama haki. Hata sasa wewe ukikaa hapa wiki moja si mimi nitakonda. Nitakuwa tu kama nyasi. Chapati 15 design yenye umefyeka, hata mimi saa hii hata kama ni mbio 100 meters nimechokea kwa njia.
Sasa chapati
Wewe wacha kuleta ushabi nini mambo ya kupishana huku Nairobi bana. Nairobi unafaa unakula mstaarabu, chapati moja na unalala. Unaniaibisha mpaka mke wangu ametoroka mbio. Unadhani hapo watu wanakulanga wakichoka? Titus unashtua bana.
Imeisha, so ambia kwa shemeji aniletee ingine.
Wakuletee gani? Wewe kula hiyo umalize.
Sasa imeisha.
Ukitaka lamba sahani.
Yaani bro unakulanga tu hivi vizuri. Na usemi.
Na umenenepa mkono siku hizi. Unakula ukiwa umevaa miwani ndio uone nini? Anyway, sina ubaya. Kula umalize chapati 15, haki lazima tukuweke kwa billboard Nairobi.
Bro nikule yote.
We kula tu, feel at home. Lakini jua tu kesho unaenda.
Ah, sasa ni
Kesho unaenda. Mimi siwezi vumilia bana. Heri nikwambie, heri mtu mwenye anakuambia kila kitu kuliko mtu anakuficha. Wewe ukule hivi sasa Nairobi tutalipa rent na nini? Kama unakula chapati mingi hivi, what will us benefit from you?
Sasa si
You are doing nonsense. Harakisha uende ulale. Hata ninajua utanyamba leo.
Sasa bro nikuulize. Unakulanga hivi kila siku?
Wewe umeona nafanya nini? Si umenizuia paka ni kama umeweka senyenge sikuli. Ilikuwa nakulanga chapati mbili. Saa hizi ona umeni overtake.
Nasiambia shemeji akuwekee chapati.
Aniwekee chapati kwani hizi ni chapati ngapi? Chapati tatu out of 15. Gentleman, you are a winner. Hebu kula kesho uende. Tumechoka.
Si nilikuwa nimekuja siku 5.
Siku 5 kwangu. Kwangu ndio nahesabu siku 5. Kama siku moja umekula hivi. Shopping ya wiki moja. Sasa ukikaa siku 5 sisi tutasota turudi ushago. Fanya hivi bro. Kula umalize uende ukojoe ulale, kesho upande gari uende. Nimemaliza. Ukitaka kula zote. Feel at home. Hata ukitaka utazibeba. Wacha kuuma katikati. Ish. Look at you. Shika. Mbona usemi asanti? Mbona usemi asanti?
Kai, kwani
Oh, sasa kwenyu haukufunzwa na mzazi wako mtu akikupea chapati unasema asanti. Asanti mume wangu. Hii mambo ya mtu anakupea umekusi yenyewe tu umekasirika.
Na si babe ni mimi nimepika.
Wewe ndiye umepika sijakataa, lakini venye imefika kwa meza nikikupea unasema thank you so much my husband. Na una heshima, tabia gani zenye unafunzwa na mzazi wako? Wewe unadhani hapo ni mali? Mimi siwezi kufunza bana. Eh? Ndakufunza ama ulimwengu ndio ikufunze?
Nikikupea chapati inabidi una cooperate, unasema thank you. Piga magoti useme thank you. Piga magoti useme thank you. Piga magoti useme thank you. Pato usemi thank you, si ndio? Enda unawe uende. Enda unawe uende kwenyu. Uende ufunzwe na mzazi wako, mume wako akikupea kitu, just respect him. Useme thank you. Nilikuwa nimeamua tukule lakini I have this, you deserve to sleep hungry. Yes, you deserve. Who are you? Hmm? Mtu anakupea chakula nimejiova, unajua hii unga nilitoa wapi? Mtu naenda napika mchengo, nakuja na pesa we. Wacha kuniangalia ni kama unaochi news. Ama mimi nafanana familia yako. We nikome, enda unawe.
Nipe chapo.
Enda unawe, tunataka chapo nini? Enda ukule mokimo. Ama ukule mchele ya wagonjwa. Toka hapa, vitu za unga mtakani mkule. Kwani unajaa mtoka? Toka uende upaki vitu zako uende. Ufunzwe ndio urudi.
Sasa unanifukuza juu ya chapati.
Yeah, toka hapa uende. Utena unasimia. Una huyu anasimia. Kwani hao watu nimeota chakula na hawafiki? Wanaona mimi ni mfara, si ndio? Waiter. Wait. Unajua vitu zingine zinafanyanga mimi ninapoeka.
Mimi ndio nimewakataza. Hukurangi kwa nyumba, unakujanga huku. Angalia hapa brother.
Ah.
Hukurangi kwa nyumba. Kumbe. Hey.
Pole, sikujua.
Ongea.
Ah, nilikuwa nimekuja kukunywa maji hata ninataka kwenda.
Na sasa nimekupata kufanya nini? Ulikuwa unaongelea nini? Unakunywa maji ya nini?
Mm?
Na home tuko na borehole.
Haina shida.
Sasa ongea.
Ah, unajua babe, mimi si kupenda.
Ehe. Hebu acha kunibeba ukiwa umekuja kukula kwa hoteli. Umekuja kukula chakula ama wa madem?
Wewe uliniambia ufanyingi kazi ya hoteli.
Hakuna, lazima nikwambie vitu zangu zote. Lazima nikupee siri zangu zote. Bora pesa nimeleta mwisho wa mwezi ndio mambo ingine unataka wewe kwanza toka uende.
Acha kunipigia kelele.
Ah no, toka uende.
Acha kunipigia kelele.
Sitaki.
Ndakupiga mwanamke. Mimi ni mbaya.
Hey, nipige.
Ona huyu katumani, wacha kunionyesha mtulinga.
Nigonge. Eh.
Eish.
Saa hizi ndio imekuwa mtulinga, usiku ikwangi mtulinga.
Wacha kunipepetea maneno.
Si ndio? Toka uende.
Ndakupiga kofi.
Eh.
Ndakupiga.
Unakuja kunipikia kwa kazi yangu.
Acha nikunywe maji, utaniaibisha tu hapa.
Toka uende na manguo za watoto.
Watakufuta kazi. My wife, my wife and only one, eh? My sweet potato.
My everything.
We! Haki ya Mungu sijui unakuanga aje. Ni kama ulikuwa mwangaza kwa maisha yangu.
Mimi ni wifi. Kila mahali tukienda inashika.
Network ina hotspot tu.
Ina hotspot. Ah.
Hata wise napenda mapua yako. Anyway, si cha kutusi.
Hey.
Pole, nimesema tu I like you. Unajua venye unaweza sema unapenda kichwa yangu venye nakaa kama basi. Unaona? Wacha kunicheka, unachekea nani? Unachekea nani? Kuna mtu unachekea?
Si wewe sasa nilikuwa nasema hivi bibi. Hebu tu assume. Hiyo kitu by the way nilifikiria usiku mimi nikashindwa kai mimi akini wazimu.
Kishaki kuchenga kishaki.
Nilikuwa nimefikiria hebu nawe na ugali. Saa hii tunakula mikate, misapati, wewe unafikiria tu ugali. Yeah. Wewe acha muya ni nini? Nilikuwa nasema tu assume sasa tuseme nimekuweka kwa stage tukitoka job.
Sawa basi. Yes, exactly.
Ukagongwa tu na gari.
Na nilijua tu. Nilijua tu we mwanamke we ndio utaniua. Nilijua. Tema hiyo mate yenye umesema. Tema hiyo mate ama nikuchape sahi, tema hiyo mate. Tema hiyo mate. Tema kwa hii sahani yenye unakula. Tema kabisa.
Nimetema.
Tema kabisa.
Babe, si umesema mimi ni mzuri nimekupikia chakula.
Hapana, sasa mbona unasema ati nikongwe? Wewe bado sijapeana mimba, nikome. Nikome sawa. Hii mambo ya kuniletea ukiritimba hapo ukianza kusema ati nikongwe. Nikongwe in which way? Labda nikongwe na ugali na nishike nikule. Ama nikongwe na chapati alafu nikamule nianze kukula. Vitu za maana kwa maisha yangu. Sie tunaanza kuniletea hapo ukiritimba ati nikongwe. Wewe. Hata umeniharibia mood. Sikula chakula venye ulitaka. Wewe ulitaka tu nikuachie. I'm tired.
I'm sorry. Babe.
Waiter! Niko naita waiter ako wapi? I want to know. Waiter. Kuja hapa. Nakuita mpaka unamea kipuri hutaki kunijibu.
Niambie.
Nionyeshe miguu za kuku. Moyo ya kuku iko wapi? Na unipe meno ya kuku. Mimi sipendangi ukiritimba. Wache kukusa. Unakusa ndakuachia ulipe. Sikuli. Sikuli. Sikuli.
Haki ya Mungu umeshika ndani sikuli.
Sasa unaniita sasa zenye ushashiba.
Nimeshiba na natakana kukula na kuuliza moyo ya kuku iko wapi? Makucha iko wapi? Eh? Ndaweza kuambia paka pumzi ya kuku iko wapi? We, hebu nijazie hii kuku si full.
Imagine ni full. Kuja nikuhesabia, hii ni matako.
Makucha iko wapi? Makucha. Oh, unakuza tena. Shika, silipi. Silipi, silipi. Haki ya Mungu nikilipa mimi naitwa Sipati wasi. Silipi. Haki ya Mungu silipi. Hii.
Sasa unakataa kulipa saa zenye ushashiba, boss.
Sijashiba na nimekuuliza hii kuku nililipa full. Why is it not full? Hmm? Unadhani pesa zenye nacho
Ulikuwa unataka kuku yenye haijachinjwa.
nilikuwa nataka kuku yenye imechinjwa na parts zote I want ijai kwa hii sahani. Unadhani sina pesa yenye naweza enda nikanunua kuku full nikakula kwangu? Unanitarau si ndio? Unanitarau. Silipi. Animeenda.
Eh, usiende customer.
Wacha na silipi.